Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Shalom, shalom. Ninapenda kumshukuru Mungu Baba kwa kutupa nafasi na fursa nyingine siku ya leo. Ni siku ambayo Bwana ameifanya kwa utukufu wake. Kabla ya mambo yote basi tuende tukamshukuru Baba yetu ambaye ametustahilisha hata wewe mpendwa msikilizaji wangu kunisikiliza na hata kuweza kuisikia sauti hii kupitia madhabahu ya ukombozi na urejesho. Baba yetu wa mbinguni, mtakatifu, mtakatifu, unaishi na kutawala mbinguni na duniani. Wewe ni mwema siku zote, tena ni mwaminifu. Unatenda mambo makuu ya ajabu mno kuliko mwanadamu, kuliko awaye yote. Unafanya mambo yasiyowezekana kwa mwanadamu, lakini kwako yanawezekana. Na hata siku ya leo uliyoifanya ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, si kwa sababu wanadamu wamependa waweze kuishi. Umetuangazia jua na nuru ya uso wako ili tupate kuona na tupate kuona utukufu wako. Baba, umetupa kibali na neema machoni pako cha kuishi ili tuweze kukutumikia. Baba, umeturehemu, maana umesema ni huruma za Bwana hatuangamii, na rehema zako hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi na mchana na jioni. Baba, kaendelee kutukumbuka sisi watoto wako, sisi tulio dhaifu katika maeneo mbalimbali ya kimaisha na tuko katika mwili. Tunahitaji kuwezeshwa na wewe, kusafishwa na kutakaswa na wewe. Baba, katakase kinywa changu, katakase moyo wangu, katakase maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yangu yapate kibali mbele zako. Na pia ninajitoa wakfu kwako Bwana wa majeshi, unitumie sawasawa na upendavyo wewe. Tazama, namuweka hata mtangazaji Tekla mikononi mwako wakati wa kipindi hiki ambacho kina kusudi lako kwa ajili ya watu wako ambao Bwana umeweka chini ya jua waweze kuona uweza wako na nguvu na utukufu wako ukiwaongoza na kuwaendesha, na wakajipatie faida katika mafundisho haya ili wapate kukutii wewe na kukunyenyekea wewe na kukuabudu wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa rafiki mwema wa Divine Radio na mwanafunzi wa Yesu, siku ya leo tuna somo muhimu ambalo linasema umuhimu wa kutambua kusudi. Somo la kwanza au hatua ya kwanza. Na wewe ni mwanadamu ambaye umezaliwa au umeumbwa ili kuweza kufanikisha jambo mahususi katika maisha yako. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu au aliyezaliwa chini ya jua analo jambo mahususi ambalo linapaswa litimilizwe katika maisha yake. Kuzaliwa kwako ni jibu la Mungu juu ya uhitaji uliopo katika kizazi chako. Maana wewe kuwepo kwako unayo nafasi kwa sababu ya uhitaji wako, kuhitajika kwako. Kila mwanadamu aliyeko chini ya jua Mungu alikuwa na uhitaji wa kiumbe chochote ambacho Mungu alikuwa amekiweka au amekizaa ili kiweze kuwepo katika kizazi chake. Kazi kubwa ya kwanza ulionayo ni kutambua jambo hilo ambalo ndilo linaweza kukufanya wewe uishi kwa ufanisi. Nimekuwa nikihimiza mambo mengi kupitia redio, kupitia mahubiri, mafundisho, hasa kwa vijana, mabinti na watoto hasa wanaosoma shule, ili waweze kujua au kutambua umuhimu wao wa kuwepo kwao hapa duniani. Na kazi kubwa ya kwanza ambayo wewe ulionayo mwanadamu ni kutambua kusudi hilo au jambo hilo ili uweze kuishi kwa faida au kwa ufanisi. Na usipotambua kuwepo kwako, kuishi kwako, huwezi kutambua na kuishi kwa ufanisi. Tukiangalia tafiti mbalimbali ambazo zilikuwa zikifanyika na zinaonesha watu waliofanya mambo makubwa duniani au mambo makuu duniani, ndani ya mioyo yao waliweza kushawishika na ukweli huu ambao ndio ukweli unaomfanya mwanadamu aweze kuwepo. Na wanadamu wameumbwa kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani mahususi. Wewe hapo ulipo unaweza ukajiona wewe huna faida, wala huna kazi, wala wewe hauna jambo lolote la kufanya, lakini kuna jambo mahususi ambalo Mungu amekuumbia au amekuleta duniani uweze kulitimiza. Jambo hilo ndilo linaloitwa kusudi la kuzaliwa kwako. Nataka unipe masikio ya mwili, masikio ya rohoni, ili uweze kujua. Kusudi maana yake ni kwa sababu iliyoweza kufanya au iliyofanya au inayofanya kila kiumbe kilichopo kiweze kuwepo au kiweze kutengenezwa jinsi kilivyo ili kuweza kutimiza kazi maalum katika malengo yaliyokuwa yamekusudiwa awali na Muumba na kabla ya kitu hicho kuwepo au kutengenezwa. Kwa hivyo kila mwanadamu aliyepo chini ya jua kuna sababu iliyofanya au inayofanya ili wewe uwepo. Na kwa nini uwepo, na kwa nini ulitengenezwa, na kwa jinsi ya kutengeneza hicho ni kwa ajili ya kutimiza kazi maalumu kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa awali kabla ya kitu hicho kuwepo. Kutambua sababu ya uwepo wako ni jambo la msingi sana kuliko yote unayoweza kuyafanya. Watu wengi wanafanya kazi, watu wengi wanasali, wanaabudu, wanafanya dua, wanaomba, wanafanya biashara, wanaoa na kuolewa, lakini bado hawajajua kazi mahususi ambayo iliwaweka au iliwafanya kuwepo. Ili kwamba kila kitu kiweze kuumbwa kwa kusudi maalum, haina maana kwamba kila kitu kinaishi kulingana na kusudi hilo la kuwepo kwake. Kumbuka jambo hili, tumeweza kupewa muda wa kuishi. Na ndio maana nilikuwa nawaambia vijana kwamba unaweza ukajiona leo ni kijana, lakini kila siku ipitayo ndivyo unavyozidi kuzeeka. Ukishafikia umri wa utu uzima, wanasema kijana miaka 18. Maana yake wewe tayari umeishaanza kuingia kwenye umri wa utu uzima, unaanza kuhesabika mtu mzima, unapewa majukumu ya kuoa. Kwa mfano taifa la Israeli, kijana anaoa akiwa na miaka 17, na hapo amekwisha enda jeshi na ameishaoa miaka 17, havuki hapo kwa sababu kuna kusudi la kuwepo kwake, na wameweka miaka hiyo 17 wakijua kabisa huyu mtu tayari amekwisha pevuka. Na kwa kuwa Mungu ametupa muda wa kuishi, ni lazima tuweze kuutumia muda huo vizuri ili tusije tukawa kwazo au tatizo kwa watu wengine. Hatujapewa muda wa majaribio ya kuishi. Kila mtu amepewa muda wake, na Mungu ana time frame ya kutimiza kusudi juu ya mtu, na kila mtu amepewa muda wake wa kuishi hapa duniani. Anapoweza kuutumia vizuri, basi hilo kusudi linakuwa limetimia. Kwa hiyo ni hasara kwa mtu kukutwa na mauti wakati bado yupo kwenye majaribio ya kuishi. Kwa hiyo kama wewe unaishi Kwa majaribio, maana yake itakuwa ni hasara ukikutwa na mauti. Mfano, umepata ajali kabla ya kutimiza hilo kusudi, kwa hiyo ni hasara kwa wazazi wako, ni hasara kwa jamii, ni hasara hata kwa taifa, ni hasara hata kwa Mungu, kwa sababu Mungu amekupa time frame ya kutimiliza au kutekeleza lile kusudi. Kwa hiyo unaondoka kwa hasara. Kwa hivyo ndio maana utakuta watu wengi wanapofiwa kwa mfano na watoto vijana, wanasikitika sana, wanalia sana, kwa sababu kijana anakuwa bado hajamaliza muda wake, maana lile kusudi linakuwa bado halijatimizwa. Ingawa watu wengi wanasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, lakini nataka nikuambie hilo sio neno ambalo unaweza ukalitumia kujifariji, kwa sababu umenyang'anywa muda, umenyang'anywa mtu, umenyang'anywa rasilimali. Maana yake mtu ni rasilimali na mtu ana muda wake wa kuishi na sio muda wa majaribio. Kwa hiyo usiwe katika kipindi cha majaribio cha kujaribia maisha. Kwa nini leo tujifunze kutambua kusudi la Mungu juu ya maisha yetu? Na ni kwa nini? Maana yake ni jambo muhimu kwako ili uweze kujifunza jinsi ya kutambua umuhimu wa kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kusudi ndilo linaloweza kukupa kujua sababu za kuumbwa kwako. Kama wewe hujui kuwepo kwako, basi huna kusudi ambalo liko ndani yako, na yawezekana uko kwenye kipindi cha majaribio au muda wa majaribio, kwa hiyo hujui kwa nini upo na kwa nini unaishi. Ni hasara kwa mtu kufanya kila kitu katika maisha yake isipokuwa kufanya kile ambacho kimekusudiwa ili aweze kukifanya. Mimi hapa unaponiona niko hapa, maana yake Mungu alinitengeneza au aliniumba kwa ajili ya kufanya hiki ninachokifanya. Na wewe hicho unachokifanya ni kwa kusudi hilo hilo ambalo Mungu amekuumbia ili uweze kulifanya. Kwa hiyo ni hasara kuona mtu anafanya kila kitu katika maisha yako badala ya kile kilichokusudiwa. Pili, kusudi ndio chanzo cha utoshelevu wa mtu na ndicho ukweli katika maisha ya mtu. Sense of fulfillment. Sense of fulfillment. Kwa hiyo kila mtu anacho chanzo cha utoshelevu wa kweli katika maisha ya mtu. Kwa hiyo kuwepo kwako kuna utoshelevu ulioko ndani ya wewe. Inaitwa sense of fulfillment. Kwa hiyo kila mtu katika kusudi ambalo Mungu amelikusudia kuna chanzo cha utoshelevu ndani ya hilo kusudi. Tatu, kusudi linatupa msukumo wa ujasiri wa kusonga mbele katika maisha yetu kila siku bila kukwamisha au kukwamishwa na changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza, kwa sababu lile kusudi linasukuma lile jambo ambalo limekusudiwa liweze kutimia au liweze kufanyika. Nne, kusudi linaweza kukupa uhakika juu ya maisha yako ya kesho na leo. Na Jumapili nimezungumzia mambo mengi juu ya maono na jinsi ambavyo unaweza ukatekeleza maono yako kupitia leo ambayo ilitengenezwa jana na jana inatengeneza kesho. Kwa hiyo unapoharibu hiyo jana yako, maana yake huwezi kuwa na uhakika wa maisha yako ya kesho. Na hivyo unaweza ukapata msingi imara wa imani isiyoweza kuyumbishwa na kitu chochote, kwa sababu kusudi linakupa uhakika juu ya maisha yako ya kesho na kukupa uhakika juu ya mambo yatarajiwayo. Tukisoma Habakuki sura ya 2 mstari wa 3, Habakuki sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4.
Habakuki sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4 unasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Mstari wa 4, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Maana yake kuna kitu anachokitarajia kiweze kutokea kwenye maisha yake. Na hata ukisoma habari za Waebrania sura 11, anasema mwenye haki wangu anatakiwa aishi kwa imani, na ni hakika au bayana ya mambo yasiyoonekana. 5, Mungu anafanya kazi kuangalia au kuzingatia kusudi lake. Yaani Mungu hafanyi vitu ovyo ovyo. Mungu hafanyi eti kwa sababu watu wameomba. Mungu analiangalia kusudi lake, na Mungu huwa anafanya kazi kwa kuangalia au kuzingatia kusudi lake. Waefeso 1:11,
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 11, neno la Mungu linasema, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
ambaye hufanya mambo yake kwa shauri lake mwenyewe. Kwa hiyo kila jambo ambalo unaliona ndani yako au linatendeka kwenye maisha yako ni kwa sababu ya shauri lake, yani kusudi lake alilolikusudia liweze kutimia. Kwa hiyo Mungu anaangalia na kuzingatia kusudi lake, hafanyi vitu kulingana na wanadamu wanavyotaka au wanavyomtaka afanye. Yeye alikwisha tengeneza kusudi ndani yako. Mwana wa Mungu, unatakiwa ujitambue kwamba kila kitu kimeasisiwa na Mungu. Hata hayo unayoyafanya, biashara unayofanya, kazi unazofanya, ibada unazofanya, tayari Mungu ameshaweka kwenye kusudi lake. Na ndio maana nimesema ndani ya hilo kusudi kuna utoshelevu wa ndani ya mtu ili aweze kutimiza hilo kusudi. 6, Mungu hufanya kazi kwa kuhakikisha kusudi lake linatimia. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi ili kusudi lake liweze kutimia. He is committed to his purpose. Mungu yuko committed kwa ajili ya kusudi lake. Hafanyi vitu ambavyo mwanadamu anamlazimisha. Kwa mfano, utasikia hata sala zinazoombwa na watu, maombi wanayoomba, dua wanazoomba ni kama wanamlazimisha Mungu, wanataka Mungu afanye. Kumbe Mungu hafanyi vile ambavyo wanadamu wanataka. Labda nirudie, he is committed to his purpose. Kwa hiyo Mungu yuko kwa ajili ya kusudi lake. Mungu anafanya kazi kuhakikisha kusudi lake linatimia. Basi haijalishi wewe umeombaje, ulifunga siku 40, ulifunga siku 300, hiyo haiwezi kumbadilisha Mungu kwenye kusudi lake. Tusome Isaya 14 mstari wa 24.
Isaya sura ya 14 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile vilivyoazimia ndivyo nitakavyokuwa, na kama vilivyokusudia ndivyo itakavyotokea.
Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile vilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa. Alivyokusudia ndivyo itakavyotimia. Kwa hivyo mwanadamu, usije ukajipa kiburi kwamba kwa sababu ulifunga, uliomba, umembadilisha Mungu katika kusudi lake au shauri lake. Maana shauri lake ndio analoliangalia, kusudi lake ndio analoliangalia liweze kutimia. Sisi mara nyingi tunakuwepo na mawazo finyu, tunafikiri kelele zetu, maneno yetu tunayaongea mbele za Mungu yanambadilisha Mungu kwenye mtazamo wake. Mungu ana kusudi lake. He is committed to his purpose. Kwa hiyo yeye hawezi kuondolewa kwenye kusudi. Mungu anaangalia kusudi. Na wewe kama una maono, ndio maana nilikuwa nafundisha Jumapili juu ya maono, ili usije ukachezea wakati, maana yake wakati wa urudishwi nyuma, alafu baadaye ukaanza kulaumu Mungu, kalaumu watu eti kwa sababu ulimuomba Mungu, uliokoka, alafu Mungu hajatimiza kila ambacho ulikuwa umeomba na umetoa na hata sadaka na nadhiri, lakini Mungu hajatimiza. Mungu analiangalia kusudi lake, analiangalia neno lake, ndio kusudi lake. Narudia huo mstari wa B. Hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, Na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea. Kwa hiyo Mungu habadilishwi katika mitazamo ya kibinadamu. Kwa hiyo Mungu hufanya kazi akihakikisha kusudi lake linatimia. Kwa hiyo usije ukajipa matumaini ya uongo au ukajitumainisha uongo, alafu ukasema Mungu atafanya. Mungu analiangalia kusudi lake ili liweze kutimia kwenye maisha yako. 7, unapotambua kusudi, hii ni ya muhimu sana. Unapotambua kusudi, hofu za maisha zinatoweka. Unapotambua kusudi, hofu za maisha zinatoweka. Kwa nini zinatokea? Zinatoweka. Zinatokea kwa sababu umetambua kusudi lako la kuishi kwako, la kuwepo kwako, na unajua Mungu ameliweka kusudi ndani yako ili uweze kuishi, na kwa kuwa yeye amekuweka ili uishi na maisha yaendelee, basi huwezi kuwa na hofu ya maisha. Unapotambua ulilokusudiwa kwenda, linakupa kujua kuwa ulipo sasa na kwa kitambo ni kwa kitambo tu. Kwa hiyo ulipo sasa, kwa mfano uko hapa, unatakiwa kwenda mbele zaidi ya hapo ulipo, kwa sababu tupo kwa kitambo na tunaendelea kwenye ile kusudi. When you know where you are going, where you are becomes an evident adventures. Ngoja labda nirudie. When you know where you are going, where you are becomes an adventures. Kwa hiyo sisi lazima tuweze kujua kwamba ni watu ambao tuko safarini, kwa sababu tupo kwa kitambo mahali hapa, hatupo kwa milele katika eneo moja, kwa sababu kusudi linatutaka twende kufanya lile kusudi liweze kutimia. Zaburi 23 mstari wa 3.
Zaburi 23 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Kwa hiyo unapotambua kusudi, hofu hutoweka, kama alivyoandika Daudi hapa, uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa hiyo ametambua kusudi. Mstari wa 5, wa 4, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yangu vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kwa hiyo unapokuwa unajua kusudi la Mungu juu ya maisha yako, hofu zote zinatoweka. Na unapotambua ulipokusudiwa kwenda, inakupa kujua kuwa ulipo sasa ni kwa kitambo. Ndio maana nikasema ule msemo wa Kiingereza, when you know where you going, where you are becomes an adventure. Kwa hiyo tunapojua wapi tunakoenda, kwa sababu tunajua lile kusudi linatupeleka kwenye utimilifu wa lile kusudi. Hizo ni baadhi ya sababu. Nimetaja sababu 7 ambazo zinatufanya tuweze kuwepo kwa ajili ya lile kusudi. Kwa nini tuweze kutambua kusudi la Mungu katika maisha yetu? Kwa nini? Jiulize swali, kwa nini tuweze kutambua kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, na ni muhimu tuweze kutambua. Kuna jambo ambalo linazaliwa kutokana na kusudi unalolitambua. Lazima uwe mtendaji wa neno la Mungu, na unapokuwa mtendaji wa neno la Mungu ni sawa na kuiteka nchi ya ahadi. Tusome kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6, neno la Mungu linasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwambia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patapokuwa mpaka wenu. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao kwamba nitawapa.
Amena. Unaona jinsi ambavyo Mungu anamwekea Joshua maagizo au anamwelezea yale ambayo anatakiwa ayafanye. Na hilo ndio lilikuwa kusudi la kuwepo kwake Joshua. Baada ya kumaliza Musa, Joshua akainuliwa. Na tunaona kusudi la Mungu ndani ya Joshua ili liweze kutimia ni kuwaingiza kwenye nchi ya ahadi. Na ndio maana ukitambua kusudi unakuwa mtendaji wa neno la Mungu, unakuwa ni sawa na kuiteka nchi ya ahadi kwa kuelewa au kutambua au kuweza kutekeleza. Haya ni baadhi ya maagizo yanayotokana na kusudi la Mungu, na Mungu alikuwa anamuelezea Joshua mwana wa Nuni juu ya kuwaongoza wana wa Israeli kwenda Kanani, na hii ilikuwa mara tu baada ya Musa kufa. Kwa hiyo tunaona kusudi la Mungu lililokuwa ndani ya Joshua halikuishia kuwa mtumishi wa Musa. Joshua alikuwa mtumishi wa Musa, lakini Mungu alimuinua kwa ajili ya kulitimiliza lile kusudi kupitia maagizo ambayo alikuwa amemwagiza. Ni budi ufahamu ya kuwa kusudi la Mungu la kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri lilikuwa si kuwatoa toka katika utumwa, la hasha. Kulikuwapo na sababu ya kufanya hivyo. Kusudi la Mungu la kuwaondoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri lilikuwa ni kuwatoa katika utumwa na kuhakikisha yeye mwenyewe amewafikiza katika nchi ya Kanani iliyokuwa ni nchi ya ahadi. Umeona? Kwa hiyo ndio lilikuwa kusudi la Mungu, si kuwatoa utumwani tu, lakini anahakikisha wanafika. Lakini wanafikaje? Lazima kuwepo mtu anayetii au aliyetii, aliyesikia neno, maelekezo, agizo, akalitii, akalifanya. Safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi tunaweza tukaifananisha na maisha ya kiroho ya mwanadamu ambaye labda ni kanisa au tuseme maisha ya Kikristo. Nirudie, labda unaweza ukawa hujaelewa. Safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi tunaweza tukaifananisha na maisha ya kiroho, yani kanisa lilipo na linakwenda wapi, au tuseme maisha ya Kikristo, maisha ya wokovu. Yesu Kristo alipokufa msalabani, maana yake lazima alizikwa, akafufuka, na hili lilikuwa ni kutuhamisha kutoka chini ya ufalme wa shetani na kazi zake, na kuhakikisha yeye mwenyewe anatuingiza katika ufalme wa Mungu ili tuweze kurithi vitu vyote ambavyo vilikuwa vimo kwenye ufalme badala ya kuendelea kumilikiwa na kutawaliwa na shetani. Tusome Wakolosai Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Naye alituokoa, mstari wa 13 na 14,
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tulihamishwa, alituokoa Yesu akatuhamisha Maana yake tunatoka kwenye ufalme wa giza tunaingia kwenye ufalme wa nuru ambako hakuna majuto. Tunapookoka maana yake hakuna majuto ya kuokolewa. Hatujuti kwa sababu tumeokoka. Tunaendelea kufurahi ndani ya Yesu. Mungu tunayemtumikia sasa ni yeye yule ambaye pia alisema na Musa pamoja na Joshua. Maagizo aliyopewa Musa na maagizo aliyopewa Joshua ni maagizo ambayo pia yanatolewa kwetu sisi kama Wakristo. Tofauti inakuja. Tofauti iliyopo ni kwamba utekelezaji wake wa wakati wa Joshua, wakati wa Musa ulikuwa wa kimwili. Wakati wa sasa ni kwa ajili ya mambo ya kiroho tu. Tangu kanisa lizaliwe na tunatekeleza maagizo hayo yote katika roho. Ndio maana unaona hakuna sheria, hakuna vitu vya kutishatisha, ni kwa sababu tunaongozwa na roho na tunayatekeleza katika roho. Maagizo haya yote yanafanana sana na hali ambayo ipo katika kanisa sasa, katika maisha ya watu wa Mungu. Lakini kabla hatujajadili hili na tuweze kuyatafakari maagizo ya Bwana kwa Joshua, turudi kwa Joshua ili tuweze kutafakari. Ukisoma historia ya wana wa Israeli utaona ya kuwa walikaa Misri katika hali ya utumwa kwa muda wa miaka 430. Kwa sababu ya mateso makubwa waliokuwa wanayapata wana wa Israeli kule utumwani, walikuwa wakimlilia Mungu wao usiku na mchana. Siku moja Musa alipokuwa akichunga kundi la kondoo la Yethro mkwewe, Mungu alizungumza naye na akampa maagizo. Kutoka 3 mstari wa 7 na wa 8.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8, neno la Mungu linasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Hiyo ndiyo nchi ambayo Bwana alikuwa amemwambia Joshua aweze kuwapeleka wana wa Israeli, na alimwahidi jambo moja kubwa sana, nalo ndio hili. Haleluya! Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako au miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Kwa hiyo lilikuwa ni kusudi la Mungu nyayo za miguu za wana wa Israeli zikanyage hiyo nchi ya ahadi ili wapewe. Ingawa Bwana alikuwa amekwisha wapa wana wa Israeli nchi hiyo ijayo maziwa na asali na kuwatajia maeneo yenyewe na mipaka yake, bado kumiliki kwao nchi hiyo ya ahadi kulitegemea sana jinsi ambavyo wao wangechukua hatua kuiweka nyayo au kuziweka nyayo au kukanyaga kwa nyayo za miguu yao na kutembea juu ya nchi hiyo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, unaona, ukilinganisha na maagizo ya Mungu ya kuweza kutimiza kusudi la kuiteka nchi ile ahadi, ni kutimiza agizo. Ndio maana ninasema kusudi linabeba ujumbe wa kutekeleza au kutimizwa. Kama wana wa Israeli wasingeweza kutii, maana yake mpaka leo kusinge kuwepo na nchi ya ahadi au taifa linaloitwa Israeli. Maana yake wangekuwa wamefeli, lakini Mungu alikuwa pamoja nao akahakikisha anawaingiza. Lakini walipashwa wachukue hatua ya kukanyaga kwa miguu yao. Kama wasingenyanyua miguu yao na kukanyaga nchi hiyo ya ahadi waliopewa, wasingeweza kuimiliki nchi hiyo ya maziwa ijayo maziwa na asali. Kwa hata wewe, ili kusudi la Mungu litimie, kuna hatua unatakiwa upige, uchukue hatua, ukanyage ili uweze kuimiliki hiyo nchi.
Dini nyingi, imani nyingi, wao wanaomba Mungu ashushe. Mungu awaone, wananyosha mikono juu mbinguni, wanashusha, Baba shusha, ala ala. Ni kweli ala yupo, lakini sasa anataka uchukue hatua. Sio ukae tu hapo ndani umejifungia ndani ya jengo la ibada eti unasubiri Mungu. Ni sawa sana mtu kutenga chakula alafu unasema chakula njoo mdomoni. Hapana, hapana. Inatakiwa uchukue hatua, unayo mikono kama ni kijiko au kula kwa vidole. Chukua, chukua. Na ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Hawakukaa ng'ambo. Makanisa, misikiti, tunakaa nje, tunaanza kumuomba Mungu. Sasa tumeshafika hapa ng'ambo, tunahitaji sasa utushushie. Wakushushie wapi? Mungu anashangaa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Manake wakati mwingine mimi wanashangaa. Kwa hiyo je, wana wa Israeli wangebaki hapo ng'ambo ya mto Jordan bila kuchukua hatua yoyote, wangeweza kuirithi nchi ya ahadi? Jibu ni hapana, wasingeweza. Je, Joshua angewakusanya wana wa Israeli alafu akawaambia anza kuombea nchi ya ahadi ije, ingeweza kuhama kule? Inatakiwa uvuke mto Jordan. Unavukaje mto Jordan? Lazima ufate maelekezo. Ni maelekezo gani umepewa? Lazima utii. Utii kwanza kila ambacho Mungu amekueleza ufanye. Kwa hiyo hakuambia sasa ombeni. Unajua watu wana quote, wana misquote maelezo ya Yesu anaposema ombeni mtapewa. Unajua kuna vitu ambavyo tunahitaji kuomba na kuna vitu ambavyo hatuhitaji kuomba. Mimi mara kwa mara napenda niwaambie, usiombe ili Mungu akupe pesa. Usiombe ili Mungu akupe mke. Mke yupo. Wewe ni kuangalia kati ya wanawake wazuri, moyo utakaompenda, unamwambia Bwana mimi nimekupenda, basi unaenda kupeleka mahali kwa baba yake. Sasa unakaa unachagua chagua, alafu unamwambia Mungu, unafumba macho, Mungu nipe maono nimuone mke wangu. Shetani atakuletea maono ya mwanamke ambaye sio. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Wana wa Israeli hawakuambiwa waiombee nchi ya ahadi, waliambiwa waingie. Na humo kwenye kuingia kuna miba. Na miba hiyo nimeisoma hapa. Narudia hayo makabila muyaone. Maana mnaweza mkasema labda baba anasema tu. Mimi sisemi tu. Ngoja nikuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Sikiliza. Makabila hayo nayarudia. Nchi ijayo maziwa na asali, ile Kutoka 3:7 mstari wa 8. Nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani. Kwa hiyo ili uweze kula maziwa na asali lazima umtoe Mkanaani, umtoe Muhivi, umtoe Mwamori, umtoe Mperizi, umtoe Muhivi na Myebusi. Makabila matano, makabila sita yapo pale kwenye maziwa na asali. Ni sawasawa na mtu anayekwenda kulina asali. Mle kwenye mzinga kuna nyuki. Huwezi kwenda kuwanyang'anya asali yao wakakuacha. Lazima uchukue hatua. Aidha uchukue moto ukoke, manake wanaogopa moto watakimbia. Na ndivyo wana wa Israeli walichukua hatua. Na wewe uchukue hatua ili kusudi la Mungu litimie. Usikae hapo unamwambia Mungu shuka, Bwana shuka. Mungu hashuki. Utamshushaje Mungu wewe? Utamshushaje Mungu? Kwa hiyo Joshua kama angewakusanya wana wa Israeli alafu akawaambia waombe nchi ya ahadi ili ije, wafunge ili wairithi nchi bila kuchukua hatua, ingeweza kuwasaidia nini? Leo tunafunga na kuomba, lakini hatujajua kusudi la Mungu la kuomba kwetu ni nini, au la kuwepo kwetu makanisani ni nini. Usiishie kuomba tu, chukua hatua. Bwana hakuwapa maagizo ya kuombea nchi ya ahadi, hakuwaambia muiombee nchi ya ahadi au muombe, kwa sababu alikuwa amekwisha wapa tayari hiyo nchi tangu wakati wa Ibrahimu. Ukisoma Mwanzo, tusome Mwanzo 15 mstari wa 8 mpaka 16. Je, wakati Mungu anampa Ibrahimu, hawa walikuwa hawajazaliwa hawa wanaopewa hiyo nchi, lakini Mungu alishawapa. Kwa hiyo kitu ambacho umekwisha pewa sio lazima ukiombee au kiombe.
Mwanzo sura ya 15 mstari wa 8 hadi wa 16, neno la Mungu linasema, akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Mstari wa 10, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Mstari wa 11, hata tai walipotua juu ya mizigo, Abramu akawafukuza. Mstari wa 12, na jua nilipokuwa ni kichwa, usingizi mzito ulimshika Abramu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Mstari wa 13, Bwana akamwambia Abramu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 4. Hata na taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Mstari wa 16, na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Basi umeona mstari wa 16, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado. Manake wanaenda kurithi ile nchi. Tayari Mungu alikwisha wapa, alimpa Ibrahimu na kizazi chake cha nne, sio kizazi cha pili, cha tatu, cha tatu, no, cha nne ndicho kinakuja kurithi. Kwa hiyo wana wa Mungu, Mungu akikupa kitu usikiombe. Tunajichanganya kuomba vitu ambavyo tayari tumeshapewa. Kwa mfano, Mungu amekwisha tupa nchi ya Tanzania. Mungu amekwisha tupa mvua. Huwezi kuomba kwamba Mungu leta mvua sasa. Mvua inakuja. Ukimpendeza Mungu, Mungu analeta mvua kwa majira yake. Anasema wakati wa mvua na masika hautakoma. Maana yake umempendeza moyo wake ili Mungu aruhusu majira ya mvua na masika zije. Mvua zinakuja kwa sababu moyo wa Mungu umempendeza. Na sasa hivi mvua zitanyesha. Sasa waanze kuomba mvua. Wachawi. Kuna mtu mmoja jana, wawili walikuja ofisini kwangu jioni, walinichekesha sana, wakanaambia, baba, zamani waganga wa kienyeji walikuwa wanatufuramisha kwenye mashamba, tunavua nguo, tunafurama kwenye shamba zima, tunazunguka, alafu mazao yenyewe hayaoti, tukivuna hatushibi. Nikasema mlikuwa mnajirani wenyewe, mnaloga tena mashamba yenu. Lakini baada ya kuombewa mbegu zao, toka walipoanza kuhamia hapa, wanasikia kuombea mbegu, wanaombea mbegu. Sasa hivi wanaweka na akiba, wanagara majumbani mwao, wana akiba za chakula cha mwaka jana. Wanashangaa, huyu Mungu analeta ustawi, analeta mafanikio, analeta maendeleo kwa sababu ya kusudi lake. Ndio maana leo nafundisha ujue kusudi la kuwepo kwako. Sio kwenda kwa mganga akuvue nguo fulame fulame mitaani, kwenye njia panda na kwenye vichuguu na kwenye makaburi. Huo ni ujinga. Hizo ni enzi za ujima. Usiendelee kufanya hayo. Utakuwa unaloga familia yako, unaloga mji, unaloga nchi. Ndio maana Bwana aliwaambia Joshua, ondoka. Jambo la kwanza, ondoka, vuka wewe na watu hawa wote, mkaende nchi niwapayo wana wa Israeli. Pale wamekutana na kikwazo cha mto Jordan, lakini Mungu anawaambia waondoke, wavuke, waiendee nchi ile aliyokwisha wapa. Ilikuwa ni amri ya kuchukua hatua ya kuwaondoa mahali walipokuwa wamekaa na kuelekea kuimiliki nchi ya ahadi. Na ndio maana tunapotambua kusudi, hatukai mahali pamoja, tunaelekea huko mbele, manake tunajua tuna uhakika wa kufika kule tunakotaka kwenda. Wewe una uhakika gani wa kwenda? Lazima ujue kusudi la kuwepo kwako. Mungu anatuangalia na anatarajia kutuona tukiishi bila kutenda dhambi kuanzia tukiwa hapa duniani. Kwa kuwa imeandikwa, kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Mungu anapotuangalia anatarajia kuona tukiishi bila kuugua ugua, kwa kuwa imeandikwa, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu. Mathayo 8:17. Kwa hiyo ni haki yako kutougua ugua, ni haki yako kutoumwa umwa maradhi.
Mathayo sura ya 8 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema mwenyewe, aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Bwana hafurahii kutuona watoto wake tunaishi kama ombaomba. Unajenga kanisa au jengo la kanisa, unaanza kutembea na fomu kwa watu wasiompenda Mungu, maadui wa Injili, hata wapinga Kristo. Unaanza kuwachangisha, unawasumbua, unawagasigasi. Jamani, toeni mchango, mimi mtumwa wa Bwana najenga na hivi na hivi. Unakuwa ombaomba, hujajua kusudi la Mungu la kuwepo kwako. Kwa hiyo Mungu wako yeye ni ombaomba na anakutuma uombeombe kwa kutegemea misaada ya wanadamu. Sisi Mungu hatarajii kutuona tuko duni na tukakosa tumaini kama ilivyoandikwa Wafilipi 4:19.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Na Mungu wangu atawajalizeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo anayetujaliza ni yeye, kwa sababu yeye alikwisha weka kusudi la kuhakikisha tunafanikiwa, tunapata mafanikio ya kweli, maisha ya kweli, sio maisha ya duni, sio maisha ya ombaomba, sio maisha ya kulialia. Hiyo sio kazi yake. Mungu anataka tufanikiwe. Bwana hatufurahii kuona watu wake tukiwa katika hali ya unyonge na hali ya udhaifu, kwa kuwa imeandikwa Wafilipi 2:13.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Kwa hiyo sisi tunahitaji kutenda na kutaka. Umeona? Kwa hiyo vyote hivi vinaenda pamoja. Unataka, unatenda, ili kulitimiza kusudi lake jema ambalo amelikusudia juu ya maisha yetu. Biblia kwenye kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 3 mstari wa 10, aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Ndio kusudi la Mungu, useme mimi ni hodari, mimi sio dhaifu, mimi sio mgonjwa. Unajua maisha haya unakuta kanisani mtu anakuambia maneno mpaka unamshangaa. Hapo anasema ameokoka, ana miaka 3 kwenye wokovu, toka nimekuja kwenye kanisa hili la madhabahu ya ukombozi na urejesho, mimi watu wamenitenga. Yaani wewe kabisa, wewe unapoteza muda wako kuja hata kwenye kukalia hicho kitu tunachokilipia. Bora angalau ungekata nyumbani ukalima mahindi, lakini ni bora ukaacha maneno hayo, usio na jiumbua umbua. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Bwana hafurahii anapotuona watu wake tunaishi maisha ya woga, ya hofu, ya kumwogopa shetani na ila zake. Wakati imeandikwa, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Lakini sisi tunaogopa, wala hakuna kitu cha kutudhuru. Luka 10:19. Luka 10:19. Pia imeandikwa, ninyi watoto wadogo, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Unamlilia mtu wa dunia, unalilia shetani, Kumbe ni mdogo kuliko Mungu aliye ndani yetu. Mungu ni mkuu kuliko aliyeko katika dunia. Kwa nini ahadi zote hizi hazionekani zikitenda kazi kati ya watu wengi wa Mungu? Kwa nini leo wana wa Mungu tunaonekana dhaifu sana? Mavazi tunayoyavaa, maisha tunayoyaishi, chakula tunachokula, hata kutembea hatujiamini. Kwa nini? Kwa nini hizi ahadi hazionekani kwetu, kwa wana wa Mungu? Kwa nini? Tumejifunza nini kutoka kwenye safari ya wana wa Israeli? Ni kweli kwamba ingawa wana wa Israeli wote walitolewa kutoka Misri, lakini si wote wote walioanza safari walimaliza safari na kufika katika nchi ya ahadi. Watu wengi waliangamia jangwani, hata Musa hakufika. Na ndivyo tulivyo leo. Lakini ukiangalia, walienda wakawa watumwa, wakatumikishwa miaka 430. Mungu akasema watawapeni mali, mtaondoka na mali mengi. Leo unapoenda kutumika kwa mtu unaondoka na mali, si unabaki hivyo hivyo, unaondoka hivyo hivyo bila hata nguo. Biblia inatuambia ya kuwa kati ya wale walioanza safari na Joshua ni Joshua na Caleb tu ambao waliweza kufika katika nchi ya ahadi na kuyafurahia matunda ya kukombolewa kwao. Watu wawili. Fikiria maelfu ya watu. Hivi leo kama wangekuwa hai katika mwili Joshua na Caleb, kanisa lingeweza kuuliza swali hili: je, ni siri gani iliyowawezesha ninyi wawili kufika Kanaani wakati wenzenu walishindwa na hata Musa mwenyewe hakufika? Jibu lao lingekuwa hili, Torati 1:32 hadi 39. Ndio kuna jibu hapo.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 32 hadi wa 39, neno la Mungu linasema, lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu, aliwatangulia njiani usiku kwa moto kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhibika, akaapa akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Na Bwana alinikasirikia mimi kwa ajili yenu, akasema, wala wewe hutaingia humo. Yoshua mwana wa Nuni asimamaye mbele yako ndiye atakayeingia, mtie moyo, kwa kuwa yeye atawarithisha Israeli. Tena wadogo wenu mliosema watakuwa mateka, na wana wenu wasiokuwa leo na maarifa ya mabaya wala mema, ndiyo wataingia, nao ndiyo nitakaowapa, nao wataimiliki.
Ndio hayo majibu sasa. Jibu linasema hivi: tuliweza kufika Kanaani na wenzetu wakashindwa kwa kuwa tulimfuata Bwana kwa kila neno. Wale hawakufika kwa sababu hawakumfuata Bwana kwa kila neno. Kusudi la Mungu wafuate kila ambacho amekiagiza ili kusudi lake litimie ndani ya mtu. Na hao wengine walishindwaje kuingia? Jibu la Biblia linasema Waebrania 3 mstari wa 19.
Waebrania sura ya 3 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hawakufuata kwa kila neno aliloagiza na kwa sababu ya kutokuamini kwao. Maana hawakuwa watendaji wa neno, hawakuamini au kutokuamini kwao ndio maana ya utendaji wa kila neno.
Hali hii ni sawa kabisa na hali ilivyo katika kanisa. Kati ya watu wa Mungu, wale wanaolifuata neno la Kristo na kulitenda, wanairithi ahadi ya Mungu na kuufurahia wokovu wao walioupata tangu wakiwa hapa duniani, na wanaishi maisha mazuri kama wako mbinguni. Na wako watu hapa wengi wa Mungu sana ambao wao hali zao kiroho na kimwili ni duni, wako bado jangwani kwa sababu ya kutokuamini kwao. Wametilia mashaka kila neno la Kristo, hawana uhakika wa kuwa kile walichoambiwa na Mungu na kile ambacho Mungu amekiahidi katika neno lake ni kweli. Bado wanapinga. Na ndio maana wanatoka hapa wanaenda kuoga soda, wanaogeshwa soda, wanakunywa jiki, wanatumwa mawe ya kuleta utajiri, wanatumwa chumvi, wanafanya hivi. Hawaamini kila neno, hawakufuata kila neno. Wanahama makanisa, wakisikia Mwemezi anajenga kanisa wanahama mahali ambako kanisa limeshajengwa. Wakisikia michango wanarudi kwa Mwemezi, wakisikia michango kwa hiyo watahama makanisa mpaka mwisho, kwa sababu hawafuati kila neno na roho ya kutokuamini kwao. Mimi nina watu ambao nilikuwa nawaombea. Siku moja nilipita mahali nikawakuta wanatoka kanisa fulani saa za jioni, nikawashangaa, sura zao zimebadilika, wamezeeka na hawacheki hata kucheka kwa sababu ya kununa. Maana yake wamejaa hofu na mashaka ya maisha. Na kwa sababu hii wamedumaa kiroho, hawakui tena, na kwa sababu wengi wao ni viongozi katika kanisa na kanisa nalo limedumaa. Wanakuwa viongozi wa kanisa wamedumaa na makanisa yamedumaa. Niliwaambia hivi, achana na mambo ya uzee wa kanisa. Najua wazee wa kanisa wengi watanichukia, lakini nataka nikuambie, ukishaanza kuweka mfumo wa wazee wa kanisa wanakaa mbele pale, kanisa linadumaa na maono yanakufa. Wanavyolala usingizi hapo mbele kwenye makochi, ndivyo na kanisa linavyolala usingizi, na mchungaji naye analala. Je, Bwana Yesu ataendelea kutuvumilia na kuliona kanisa lake linazidi kuchakaa hata lini? Kumbuka jambo hili. Mungu siku zote na wakati wote husema kila anachokimaanisha na anamaanisha kila anachokisema. Kwa hiyo Mungu huwa hababaishi wala habahatishi, anasema kila anachokisema. Kesho Mungu akitusaidia, tutaendelea na somo jingine ambalo ni mwendelezo wa somo la leo. Mungu akubariki.